Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na Mchome Mapovu hapa, shabiki wa Simba Sports Club. Tunazungumza kile ambacho trending kinachoendelea kwenye soka, na pointi ya msingi, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. E bana, udhamini mnene sana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana msimu huu wa sikukuu, msimu ambao wa kufurahi ndugu jamaa na marafiki. Fika Brand Hotel kwa ajili ya kuenjoy, kupata chakula kizuri, uweze kupata vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa, lakini pia accommodation nzuri sana. Ukifika Dodoma pale utapata kwa viwango tofauti tofauti. Brand Hotel wanakusubiri wewe siku ya leo. Wameandaa pool party kubwa sana sikukuu ya Eid el Fitri kwa ajili yako na marafiki. Fika pale, wana location nzuri, lakini kwa wewe ambao unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya vikao, wanakukaribisha sana Brand Hotel pale Kisasa Dodoma. Chome, Simba wanarejea Dar es Salaam, mchezo wa mwisho wamepata sare dhidi ya Pamba. Pamba amefurahi sana siku ya jana, lakini kikubwa kiongozi amesikika akizungumza akisema kwamba mpira kama utaacha maigizo basi kila kitu kitaenda sawa. Anazungumza hayo baada ya wao kupata sare siku ya jana.
Kiongozi aache visingizio, wasajili wachezaji wenye quality ya kuamua mchezo. Pamba amechomoa goli kipindi cha kwanza, umeelewa? Yaani goli alikukaa hata muda mrefu. Timu yenye quality brother haiwezi kuondoka na alama moja kwenye timu ambayo imechomoa goli kipindi cha kwanza. Pamba hajachomoa goli dakika ya 80. Pamba kachomoa goli kipindi cha kwanza. Kiongozi wangu, sajilini wachezaji wazuri, acheni visingizio. Kwa alitaka vipi waachiwe? Aende akatambe pale, wapigwe magoli. Pamba anakupokea the way unavyoenda. Kama Azam pale alipata sare, Simba si ni nani? Pamba ni timu kubwa ukilinganisha na Simba na Azam. Makocha wenyewe tunao, wachezaji tunao. Huyo Azam kocha wanaye, wachezaji wapo, kocha hawana. Kwa timu ambayo ina uwezo wa kwenda pale kwa Pamba ikapata alama tatu ni Yanga peke yake, kwa sababu ile timu imekamilika. Kwa hiyo mwenyekiti bana aache visingizio, waingie sokoni wasajili wachezaji wazuri. Loemba Simoni yuko wapi?
Yupo.
Mgonjwa kaumia, mbona sina taarifa zake? X Factor, mbona simuoni? Wakachezesha wachezaji. Leo hii timu inatoa sare, timu Simba inacheza bila forward. So wamemletea fitina. Brother, so wamemletea fitina. Mimi leo inaniuma. Kwa nini timu tukapate sare tunacheza bila forward? Umeelewa vizuri? Akati Soa yupo, tulimsajili wa nini? Eti oh, Soa ni duka. Yaani pale bana.
Kwa Mchome.
Soa eti tulia kwanza, eti Soa ni duka. Yaani Soa anakuwa kama yule nani sijui anauza information. Soa jasusi. Eti jasusi ni Soa. Kweli? Soa anajificha kwenye vichaka vya karanga. Mimi niwaambie tu ukweli, Simba tunaihujumu sisi wenyewe. Mwanangu, kipindi tunamsajili Soa, watu walisema bana Soa hana nidhamu. Watu wakatoka wakasema atatumia nidhamu ya Shomari Kapombe. Sio msemaji alitujibu hivyo?
Kwamba anatumia nidhamu ya Shomari Kapombe.
Ya Shomari Kapombe. Mwenyewe mwekeni pale akakichafue. Nidhamu yake ya nje ya uwanja inawahusu nini? Kama anapenda mademu nyewe inawahusu nini? Wamwache akatusaidie, timu iko hali mbaya. Sema mwalimu hadi anarudi. Oho, Simba tushadondosha alama 6 nakwambia. Sasa kuna nini hapa?
Sasa anachoamini kiongozi, mechi kama hizi timu hizi zinakaza, pengine zinakuwa chochote kitu amesogezewa wakakaze.
Na sisi tusogeze chochote kitu tusikaziwe. Kwani shida iko wapi? Kama unajua mlango ulioingilia unashindwaje kutokea? Yaani unajua kwamba huu mlango niliutumia kuingilia, kwa nini kutokea unashindwa? Ushajua kabisa hizi timu kuna chochote kitu zina nani. Sema shida inakuja wapi? Ngoja niwape sasa kodi. Shida kwa nini Simba jana tulipata sare? Umeelewa? Kilize. Pamba katika vitu ambavyo walizuia ni kumwagilia uwanja. Kwa hiyo ni ngumu sana Simba kushinda bila kumwagilia mwagilia. Mimi nakwambia, unaambiwa jana, sijui niwaambie au niache.
Tuambie Mchome.
Unaambia jana Pamba waliweka security ya kamera kila mahali na watu wakawa wanawafuatilia, mkimwaga tunamwaga na sisi. Unaambiwa kufikia saa 4 ya usiku Pamba walienda kuzingua. Kwa hiyo pale mambo ya kwenda sawa. Na yule mganga alikuwa akiangalia anaambia bana, hapa mimi sioni Simba ikishinda, sioni Pamba ikishinda.
Story umezitoa wapi Mchome?
Mimi nakupaza ndani, yani mbea pale Watu walijaribu kumwaga ikashindikana. Wao unaambiwa timu imefanya mazoezi hadi usiku pale. Ola.
Sasa pale panataa MCHOME pale.
Mimi nakwambia utasikia timu imefanya mazoezi hadi usiku. Wanatafuta nafasi ya kumwaga ikashindikana. Kwa jana bana hatujamwaga. Unaona kuna video ilivuja ya kumwaga. Sasa kama haijavuja video ya kumwaga ina maana hatujamwagilia uwanja. Uwanja lazima uwe mgumu. Hauna viuatilifu, hatujamwagilia uwanja. Si, yani timu yangu mimi bila kumwagilia uwanja hatushindi. Mimi nakwambia bila kumwagilia uwanja timu haitoboi, haina wachezaji wenye quality, bila ushirikina hatushindi.
Sawa. MCHOME, adhabu ambazo zinatolewa hivi sasa, tumeona refa juzi kahukumiwa kwa ile penalty ya Dube, mwingine kahukumiwa penalty ambayo ya Joseph Guede goalkeeper Kasale alipocheza madhambi kwenye penalty box. Adhabu zimekuwa mara kwa mara zikitolewa, lakini pia kwenye makosa ya ulozi kama hivi ya kishirikina, mambo ya kishirikina, adhabu zinakuwa zinatolewa mara kwa mara, lakini msimu unaofuata matukio kama hayo yanajirudia tena. Pengine nini ambacho unaona kama suluhisho inaweza kuwa?
Nisikilize nikwambie, hapa kwenye adhabu kuna double standard. Aliyekataa penati ya Namungo dhidi ya Yanga alishushwa daraja. Uongo kweli?
Kweli.
Aliyekataa penati kwenye mechi ya Singida kafungiwa michezo mitatu. Wanasema mizunguko mitatu. Sasa sijajua ndio michezo mitatu hiyo hiyo kwa mimi ninavyoelewa. Sasa nataka mniambie penati ya Yanga dhidi ya Namungo ina pointi ngapi? Na penati ya Singida dhidi ya Simba ina pointi ngapi?
Pengine ikiwa goli pointi ina wangeshinda pointi 3.
Sasa kwa nini yule wa Singida kafungiwa mizunguko mitatu alafu yule aliyechezesha mechi ya Yanga akashindwa kutafsiri ile penalty ya Damaro ile kashushwa daraja? Ndivyo majibu. Kwa nini?
Sasa majibu si wakupe bodi ya ligi.
Wote si wamekataa penalti. Kwa nini huyu azuiliwe mizunguko mitatu alafu huyu azuiliwe ashushwe daraja?
Bora kuniambia adhabu za bodi ya ligi zina upendeleo.
Zina upendeleo ndio, kwa sababu kwani penalti ya Singida na penalti ile ya nani ya Damaro si sawa? Aliyekataa penalti ya Singida na aliyekataa penalti ya Damaro kuna tofauti gani?
Hakuna tofauti.
Sasa kwa nini huyu afungiwe mizunguko mitatu alafu huyu afungiwe ashushwe daraja? Aliyekataa penalti ya Dube afungiwe mizunguko mitatu, aliyekataa penalti ile ya Yanga ashushwe daraja. Wewe niambie ni kwa nini?
Usifahamu. Kwa wote washushwe daraja, kakushushwa daraja.
Nishakwambia hivi, makosa ya marefa wanaochezesha mechi za Yanga yanakuwaga na adhabu kali. Wewe unielewi? Nishakwambia makosa ambayo yanatokea kwenye mechi za Yanga, marefa wanaadhibiwa vikali kuliko makosa yanatokea kwenye mechi ya timu zingine. Mfano, umeona hiyo ya Namungo kashushwa daraja, ya Prince Dube kafungiwa mizunguko mitatu, ya Singida kafungiwa mizunguko mitatu. Kuna tofauti gani hapo? Zote si penalti. Kwa nini hao wafungiwe mizunguko mitatu, hao washushwe daraja? Kuna double standard kwenye ligi, kuna double standard kwenye adhabu. Yaani mwanangu, ni kuwatisha refa kwenye mechi za Yanga wawe wakali. Yaani sionekane hata Yanga anapata advantage yoyote hata kama akifanyiwa kosa, kwa sababu haiwezekani. Wewe mwenyewe Babu Ali jiulize, how huyu kakataa penalti kashushwa daraja, huyu kakataa penalti kafungiwa mizunguko mitatu. Kanuni gani wanazotumia kwa hukumu? Kwa nini na wenyewe wasishushwe daraja? Yule Kasali sa mchezaji Sefu Gwede kwenye box si penalti, walikubali. Kwa nini wasimshushe daraja? Prince Dube sachezwa kwenye box na Fuentes Mendoza, kwa nini wasimshushe daraja? Kwa nini yule Damaro aliyemchezea yule mchezaji wanaosema wao ni faulo ndani ya box kashushwa daraja?
Kwa hiyo mchezo wa Namungo alionewa.
Hajaonewa, lakini wana hasira na Yanga. Yaani wale jamaa wanahukumu kwa hasira. Haiwezekani hichi kitu Babu Ali. Hau
Sasa hivi mashabiki wa Yanga wanashinikiza nini MCHOME? Kwamba kama andiko lilitoka Simba ile mwamuzi alikataa goli halali, hata penati yao waseme kwamba kwa andiko kabisa alikataa penati halali. Alishindwa kutafsiri mchezo.
Hawezi wakaandika, hawezi kuandika penalti halali. Mbona kule walishindwa kuandika goli halali? Kule si wameandika goli halali. Mwanangu, ngoja nikwambie, hii bodi ya ligi na double standard. Mimi nakwambia hii kamati ya masaa 72 muda sio mrefu Yanga wanaenda kuivunja. Kwa wewe chukua exclusive kutoka kwa MCHOME. Hii kamati ya masaa 72 muda sio mrefu Yanga wanaivunja.
Kwa nini waivunje?
Osu utaona.
Kwani ile iliyopita alivunja? Kamati ya masaa 72 iliyopita alivunja nani? Jibu.
Kwa Yanga ndio mwenye maamuzi kwenye nchi.
Kamati ya masaa 72 iliyopita alivunja nani?
Yanga alishinikiza.
Ikavunjwa. Sio Yanga alishirikisha, Yanga ndo alisema ivunjwe. Na hii kamati ya masaa 72 kwa haya maamuzi wanayoyafanya inavunjwa. Huwezi kuweka double standard kwenye maamuzi. Kwamba huyu akikataa penati refa ashushwe daraja. Huyu akikataa penati mizunguko miwili mitatu anarudi. Kivipi? Yanga wanaivunja bodi ya ligi muda sio mrefu. Na hii kamati ya masaa 72 muda mrefu, muda si mrefu haitoboi. Tunza kauli zangu blaza.
Mchome, neno la mwisho, toa onyo kwa Yanga kumuita golikipa wenu Kobisi. Wanazingua sana Yanga.
Golikipa yule Kobi Sibonge, Kasali golikipa mzito.
Unaunga mkono?
Kasali anapigiwa mpira wa kupancha, vidole havina nguvu, vimelegea.
Mchome, ile moja kati ya goli zuri.
Mpira umepita kwenye vidole, Babu Ali amepigiwa pale pale alipo.
Diarra hajawahi kufungwa hivi.
Vile Diarra hata upige mashuti yale 100 umfungi. Yaani Diarra kasimama hapa, mpira unapigwa hapa.
Magolikipa anafungwa Mchome.
Diarra umfungi ule mpira. Turudi kwenye bodi ya ligi cha kumalizia, nakwambia aje.
Bado kuna goli.
Bodi ya ligi mimi niko nayo kamati ya masaa 72. Kwa nini watujibu na mimi watoe majibu? Kwa nini refa aliyechezesha mechi ya Yanga na Namungo alishindwa kuifunika penalty ile faulu wa Damalo, ameshushwa daraja? Refa aliyekataa penalty ya Prince Dube wamekubali kwamba alikataa. Kwa nini hawajamshusha daraja? Refa aliyeshindwa kutoa penalty kwenye mechi ya Singida, kwa nini hajashushwa daraja? Kwa leo nimeishia hapo bodi ya ligi. Kama kuna pala na wakwaza mtanisamee, nahitaji majibu.
Asante sana.
Pamoja.
Bana, tumezungumza vingi sana na Mchome Mapovu hapo. Tuachie comment yako hapo chini, majibu ya Mchome Mapovu yaweke hapo chini kwenye comment, itakuwa ni vizuri sana. Pia tunapewa udhamini mnene sana sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana kwenye saluni zetu upate huduma safi. Saluni zetu unisex, kuna huduma za kike na huduma za kiume. Fika Buguruni Rozana leo pale mkabala na kuta za polisi, tunatoa huduma kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka 4 za usiku. Pia unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tuko pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni karibu sana leo hii Kigamboni Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, au Kigamboni pale Mikwambe Maliasili na Tuangoma kwa Sako kwa ajili ya kupata huduma bora, huduma safi kabisa. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Lakini tuna huduma nyingine kama kufanya scrub za aina zote zinapatikana pale, pedicure, manicure, tunapaka black, tunapaka wave, tunafanya stima, huduma nyingi sana katika saluni zetu za kiume. Lakini katika saluni za kike wanakukaribisha wahudumu wengi sana, hakuna foleni pale, utapata huduma kwa wakati, wana mandhari nzuri, wahudumu wenye weledi na ustadi wa hali ya juu, wanasuka mitindo yote ya nywele kwa wakina dada, wakina mama, lakini pia wanafanya huduma nyingine kama za kubo dry, huduma za kufanya weaving, wanashonea weaving pale, huduma za maharusi, kutengeneza kucha, vyote vinapatikana katika saluni zetu za kike ambazo zinapatikana pale Mikwambe, Maliasili na pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tembelea Facebook page yetu kupitia @jrmtita Unisex Saloon, lakini kwenye Instagram ni @officialjrmtita_unisex. E bwana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.